Kujifunza kwa vitendo ni bora zaidi kuliko nadharia pekee. Hujambo na karibu katika habari zetu za Mwanga Mashinani. Jina langu ni Fatma Yusuf. Huku elimu ikipewa kipaumbele katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa eneo bunge la Rabai wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Anthony Kenga pamoja na mwanaharakati wa maendeleo ya Rabai Eid Job Chilibasi wamefika katika shule ya msingi ya Mwangutwa kufungua rasmi maabara ya wanafunzi wa sekondari msingi almaarufu GSS. Mwanahabari wetu Omar Matano amehudhuria hafla hii na ana mengi ya kutuarifu.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mwangutwa amemshukuru mbunge wa Rabai Anthony Kenga Mupe kwa kuwajengea maabara shuleni. Kenga Mupe kupitia idara yake wameongeza darasa na vifaa vya wanafunzi wa CBC vyoo, na pia ahakikisha sekta ya usalama iko hali ya juu kwa kuwajengea flyover ili wanafunzi wakuwe kwenye mazingira bora ya kudumu.
Madarasa hayatoshi, umetupatia, sisi tunashukuru sana. Ile labu itafanya hii shule itajaa zaidi, kwa sababu ni shule kidogo, ni shule tuseme ni shule kidogo ziko attached na secondary school. Kwa hivyo hata zile private, kwa sababu ya ule mjengo, naamini mwaka ujao hii shule itajaa. Kwa hivyo naomba tuongezee madarasa kwa sababu hii ni government school na hatuwezi tukawafukuza ati nendeni kwingine.
Kenga Mupe ameahidi shule hiyo kuwa kilio chao ni kuhusiana na maendeleo ya shule kitasikika mwanzoni wa mwaka ujao, huku serikali itaweza kutimiza baadhi ya miradi ili wanafunzi waweze kusoma vizuri.
Na mimi nishukuru sana kamati ya CDF kwa ushirikiano mzuri ambao wanafanya katika jamii yetu. Kwa hiyo yale masuala ambayo mwalimu mkuu na kamati wameomba kwamba wanafunzi wako wengi, walimu pia wako wa kutosha na choo hazitoshi. Inshallah, kwa neema Mwenyezi Mungu, mwaka ukianza tutarudi hapa haraka sana tuhakikishe kwamba tunachimba vyoo 10.
Nikizingatia kwamba niko na kitengo kingine ambacho naona nimeandikwa kwenye program kama mwanafunzi ama old student wa shule hii, nikipata nafasi hiyo tutakuja kuongeleshana na wanafunzi. 2022 nilikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kutaka uongozi wa MCA ndani ya Rabai Kisurutini. Kura hazikufika kama wanavyosema, lakini 2027 bado niko katika kinyang'anyiro kuipeperusha bendera hii.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Rabai, jina langu ni Omar Matano.
Tukisalia hapo hapo katika sekta ya elimu, katibu mkuu wa idara ya kitaifa ya elimu msingi Daktari Belio Kipsang amewahakikishia watahiniwa wote kote nchini usalama wakati wanapofanya mitihani yao ya KCSE. Mwanahabari wetu Raymond Muru ana taarifa hiyo kwa kina.
Makaratasi ya kawaida ya KCSE yaanza leo. Katibu mkuu aliandamana na mkurugenzi mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC Dr. Nancy Macharia kushuhudia usambazaji wa mtihani huo Mombasa. Dr. Kipsang alisema kwamba wakuu wa mikoa walifanya mipango ya kutosha ya usalama na mitihani hiyo ilianza vyema kote nchini.
Mambo ya Tana River, vile mnajua, tumekuwa na multi-agency team yenye wamehakikisha kwamba hiyo shida ilikuwa huko, that communal problem that was there, we have tried to manage it and I know it has been managed. I want to thank our colleagues at the Ministry of Interior because they have stabilized that region. Lamu, as at now, I know we are doing fairly well in Lamu, more than any other time. This time we are delivering an exam without so much panic in Lamu, in the North Rift.
Alibainisha kuwa wamedhamiria kuwa na mitihani ya kuaminika kupitia mbinu iliyoratibiwa vyema ya mashirika mengi.
And this really is because of the multi-agency way that we have been dealing with it. Our colleagues have done quite a very good job from the security sector. And we urge all of us that we become positive, we communicate a positive message so that even communities realize that there is need for them to be peaceful for the sake of their children.
Walimu wamehamasishwa kutoacha macho ili kuhakikisha mitihani isiyo na matokeo. Wakati huo huo, PS Kipsang alisema kuwa mipango muhimu imefanywa ili wanafunzi walioketi kwa KPSEA feki katika kaunti ya Uasin Gishu wasipotezwe.
We have our teachers to make sure that professional practice is maintained.
We have our officers in the field to ensure that they support the teacher. So this year we are looking forward to a smooth run examination. And we have continuously throughout the year been encouraging and sensitizing our teachers on the essence of giving the children an opportunity to be children. That's very important.
Mitihani inaendelea katika maeneo yaliyotangazwa kuwa na msukosuko katika kaunti ya Tana River kufuatia kuzuka kwa mapigano baina ya jamii. Vyombo vya habari vimehimizwa kuwasilisha ujumbe chanya kwa jamii ili kutambua hitaji la kuwa na amani kwa ajili ya watoto wao.
Because children can only give us their full potential when we give them a conducive environment to do that. But that conducive environment includes a peaceful environment, and we urge ourselves as adults to avoid situations that may negatively affect the delivery of examination and an opportunity for our children to give us their full potential.
Walimu wote wanaohusika na usimamizi wa mtihani wa kitaifa wamehakikiwa.
The first thing is that we vetted all the teachers who are involved, whether it is examiners, the supervisors, or the center managers. We have vetted them. But in the unlikely event that something happens and it touches on our teachers, of course, the criminal aspect will take its place. But as professionals, the Code of Regulation for Teachers takes effect, and our teachers have been briefed on the same, as well as briefed on what KNEC expects of them as they got contract.
Mnamo Januari, TSC itaajiri walimu 20,000 na wahitimu wamebadilishwa kuwa wa kudumu na wastaafu. Katika kujiandaa kwa darasa la 9 na la 10, walimu watarekebishwa wakati wa likizo ya Disemba.
Ikifika January, tunaajiri 20,000 teachers, na ndio hiyo mikakati tunaendelea nayo. Halafu tumeconvert wale interns walikuwa wanafundisha junior secondary school, tumewa convert into permanent and pensionable, ndio sasa wakuwe hawana shida zile walikuwa wanazo, wanatufanyia makelele hapo nje. Na kwa retooling hii ya grade, preparation ya grade 9 and 10, vile PS amesema hapo, tuna train hawa walimu holiday hii, na tukiendelea hivyo tumepewa pia pesa 1 billion ya kutayarisha wale watakuwa wanafundisha grade 10.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Raymond Murugi.
Sasa ni security zone.
Sina budi kukomea hapo kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media Production, YouTube @fix_TV. Na kwa habari zaidi waweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
FIX TV, we can fix it.